Walinilazimisha.
Baba. Ah. Teacher nani huyo? Steve. Steve wa nini? Oho. Baba. Awe kushoto kuonyesha kwamba ni kichwa. Kiwiliwili lazima kiwe kushoto. Mume Samu hayupo.
Samu wangu hayupo.
Mwe. Ah. Hii nyimbo ni kwa wote tu. Yaani hii nyimbo ni kwa wote. Wengine hamjaja na wake zenu. Yohana mke wako yuko wapi? Eh? Ungemkokota ndugu. Yupo jukwani. Yohana mke wako? La. Hapa si tayari hapa? Tutaona je? Nyumbani mnachekeanaga au mtatufanyia fashion? Hawa ni mfano tu. Haya, twende. Twende baba.
Nenda ukatuwakilishe vizuri kwenye ndoa yako. Nenda ukatuonyeshe vizuri kwenye ndoa yako. Nenda ukatuseme vizuri kwenye ndoa yako. Ndoa yako isiwe sababu ya sisi kutukanwa. Ndoa yako isiwe sababu ya sisi kudharaulika.
Hiyo ndiyo dua ya wazazi ama walezi wa aina yoyote. Hiyo ndiyo dua ya kanisa lolote la kweli la Mungu. Hiyo ndiyo dua ya ufalume wa Mungu. Wanapokulea wanategemea mbele ukawawakilishe. Wanapokusaidia wanategemea mbele ukawatangaze vizuri. Wazazi walezi wako wanasema walilenga kukulea kwenye maadili mema, lakini hata kama hawakufikia lengo, wewe nenda kaonyeshe picha nzuri. Chungaji na kanisa wanasema nia yao ilikuwa kukulea kwenye maadili mema, hata kama wakufikia lengo, wewe nenda kaonyeshe picha nzuri. Mungu na ufalume wake anategemea sifa njema. Ndoa yako isiwe sababu ya ufalume wa Mungu kutukanwa. Ndoa yako isiwe sababu ya kanisa la Mungu kutukanwa. Ndoa yako isiwe sababu ya walezi wako, wazazi wako kutukanwa.
Nenda ukatuwakilishe vizuri kwenye ndoa yako.
Ye kijana, wewe binti yetu,
Nenda ukatuonyeshe vizuri kwenye ndoa yako.
vizuri, we mtoto wetu,
Nenda ukatuseme vizuri kwenye ndoa yako.
oh, ndoa yako
Isiwe sababu ya sisi kutukanwa.
ndoa yako, oh, ndoa yako
Ndoa yako isiwe sababu ya sisi kudharaulika.
ya sisi
Uwe makini na wanaosema tumekutangulia. Mbinu nyingi za kuvaa kanga moja hazijawasaidia hao wanaokushauri. Mbinu nyingi watakazo kushauri ndizo zilizopelekea wengi kuwa na migogoro. Mshauri wa kweli iwe ni maombi na ibada. Mshauri wako wa pekee iwe ni maombi na neno la Mungu. Epuka kwenda vijiweni au kupafanya nyumbani kwako kuwa mahali pa kijiwe. Rafiki yako iwe ni kazi, ukimaliza kazi nenda mahali pa maombi. Hata huko unakoabudu, vikundi vyote vyenye tabia chafu achana navyo. Kila rafiki utakaye kuwa naye mpime kwa maombi na kazi.
sio kwa umbea.
Nenda kwa uwezo wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu, nenda kwa mkono wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu katika ndoa yako.
Nenda kwa uwezo wa Mungu,
We nenda, ewe kijana, wewe binti, daima tanguliza maombi,
nenda kwa msaada wa Yesu, nenda kwa mkono wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu, nenda kwa uwezo wa Mungu,
rafiki yako awe kazi.
nenda kwa msaada wa Yesu, nenda kwa mkono wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu.
Daima mtangulize Mungu maishani mwako.
Mwishowe nimalizie tena na migogoro itokanayo na ndugu. Mwishowe nimalizie na mivurugano itokanayo na ndugu. Huruma ama upendo wa kulea ndugu, usivuruge ndoa yenu. Kusaidia ndugu wa upande wa mume au mke, mkubaliane. Vinginevyo wasaidieni wakiwa mbali, huku mukijikusanya. Sio kwamba musisaidie ndugu wa upande wowote, ila mujipange kwanza. Ndugu mutakaoishi nao ni wale mliopangana kwa muda mrefu na kwa utulivu, lakini hawa wakuja kwa kuvamia. Wana kawaida ya kuleta mizozo kwenye ndoa. Najua maneno haya yanaonyesha yanakiuka mila na desturi. Najua maneno haya yanaonekana ni kama yanapandikiza chuki kwa ndugu, lakini ndugu zangu, tujifunze kujitegemea. Waswahili wanasema tusifuge mbwa kwa kutegemea mavi ya walevi. Usifurahie wengine kuoana ili we upate msaada wa chakula au mali. Hata wao wana mengi, hata kama wanakupa wanajikaza tu, na wengi wao hasira zao zinakwenda kuishia kutoroka ama kuleta mizozo ndani. Mashangazi,
Tushirikiane kuijenga ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
mawifi, mashemeji,
Kuboresha ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
Baba mkwe, mama mkwe, mabinamu na ndugu wote,
Tushirikiane kuijenga ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
kwa kweli shida zetu zisichangie uharibifu kwenye ndoa.
Tusaidiane kuboresha ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
Wenzangu, uhitaji wetu sivuruge wengine
Tushirikiane kuijenga ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
kwa kurundikana huko ama kuombaomba misaada.